Na kutunukiwa kamisheni ndani ya jeshi la TZ kwa cheo cha Luteni Yusuf. Narudia. Mwaka 1983 utumishi wake ulikoma katika jeshi baada ya kutuhumiwa katika kesi ya uhaini, na baada ya kesi alihukumiwa kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha jela. Mwaka 1995 Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alimsamehe yeye na wenzake. Alipotoka gerezani kwa msamaha wa Rais, Zakaria Hans Poppe alianza kujishughulisha na masuala ya biashara baada ya kupewa gari moja na mmoja ndugu zake. Awali yeye ndiye aliyekuwa dereva, utingo na fundi makenika wa gari hilo. Kwa sababu ya kufanya kazi kwa bidii, kutokata tamaa na akili ya biashara, gari hiyo moja ilimpa Poppe utajiri ambao hakuna ikiwa nishani ya vita ya Kagera. Mwaka 1979 marehemu akisaidiwa na serikali alishiriki kurejesha mwili wa baba yake marehemu Hans Poppe kutoka Uganda na kuja kuzikwa Iringa tarehe 26 Mei mwaka 1979. Katika matukio ambayo Zakaria alifanya, nadhani Mwenyezi Mungu atamrehemu, ni hili la kuhakikisha kwamba mwili wa baba yake ambao ulikuwa umekaa mochwari Uganda kwa muda wa miaka 8.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.